Makamanda nawaona hapa.
Acha tushuke nao.
Tushuke nao?
It's about time.
Ni mbaya. Ni mbaya. Wanakuaga wanoma guys. Hey, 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 hey. Makamanda.
Makamanda.
Sema hao ndio the soldiers, the commanders. Guys, wacha nipige mambo yangu.
Kina Sana Shamba.
Sana Shamba. Wase wa shamba Mombasa. Tunawasikiza in a second. Say hi on the chat, man. We appreciate you all being here. Ni kama hapa moto ina
Na wana City. Yeah guys, so Makamanda ndo wanaingia next. I think video imedirectiwa na Streetlights coming up on your scenes. Ni kama ndio wamedirect Streetlights. Wamedirect video ya Makamanda. Makamanda up next guys on your scenes. Wana City wanakuanga na ngori na wanashamba.
Bana, sana shangaa man. Manchester United na Man City. Wanajaribu kumaanisha nini? Wanashamba na wana City.
Unaita watu wa Man U shamba.
Basi pengine ndo hivyo. Sasa si unajua pengine confusion kidogo. It's crazy people. It's crazy. Say hi on the chat, man. We appreciate you all being here. We are enjoying some music in real time, guys. Yeah, nilikuwaga kusort some lighting issue, guys. See things here, gang. Sijui kama mnaweza ona wherever you're watching us from, gang. Hapa hivi palikuwaga na a bit of an issue. So nimeidunga on this charging cable and we are up and active, guys, for this one for sure, gang. So mi ukiniuliza guys, music is life, gang. Yeah, whenever you are hungry, guys, angry, that is feeling emotional pain, that is, gang. Listen to some music. I think sound has a way to play with some tweaking, guys, in our mind. Anyway, guys, so directed by the one and only Street Lights. So we are about to experience some Sanaa Shamba music. Sanaa Shamba, guys, this is a crew from Mombasa. Re. Na Mombasa Re. Oh, ay, ay, ay. Sikuwa nasikika. So I'm sorry about that, gang. So we are about to review Sanaa Shamba here, gang. So this is a crew from Mombasa. Mombasa Re inapika mambo yao, guys, and music is always dropping from this side of the world, gang. We have listened to many, many, many songs from Sanaa Shamba, guys. And here, guys, want to dedicate here another one, a good track for sure, gang. I hope that it delivers, guys, on the vina, guys. Vina muhimu, vina muhimu kwa usanii. So yetu itakuwa tu kuwasikiza hawa, kujaribu kuwaelewa na kuweza kuwapa rating ambazo wana deserve for sure, gang, au sio manze? Tunajua man, Kenyan music is definitely international, but the only thing is that is yet to be seen in the light, guys, is the light. Yeah. The shining stars are already here, gang. We already know our superstars. Tunashangaa, how does Wizkid not be knowing Wakadinali, guys? So personally, I think, guys, dhani kuna a better art in terms of doing music in Kenya, guys, than the Wakadinali, guys. Three different recipes of artists, different styles.
Pia we get some different niches in terms of how they deliver their music pia at the same moment, and they have never changed it, gang. Alafu till date we are yet to decide who is better than who, gang. So usually that is definitely a one foot up, ama inaitangwa one leg up, one leg in front, ahead. Yeah, gang. So nataka tusikie shamba.
Sana shamba Makamanda, acha tusikie majenerali.
Napiga sha sha sha. So makamanda ni watatu hapa, guys. Kama mwajui guys, kuna Anita. Go listen to it, guys. Na si Anita ule wa anaitagwa aje Morio yenye jo.
Wanaitangwa nani? Nimesahau.
Pia mimi nasahau.
Huyu wa Kiss, no, hata Kiss na Hug apati, si ndio?
I'm disappointed in myself. No hiyo no hiyo.
Matonya. Matonya, Matonya.
Matonya jo. Ah, I'm sad.
So wanakuwa watatu.
Wanakuwaga watatu wamepiga Anita, guys. Yeah, inakuwaga a big hit in the coast. Karibu kila mtu anaijua, guys, in the coast. So big hit from them. Nataka tusikie Makamanda wanatupigia nini hapa, guys. But this one is definitely going to be some. Niliona walikuja Nairobi. Sijui ni walikuja Nairobi ama walifanya collabo na mzee wa Nairobi. But definitely, guys, Makamanda wanajiintroduce on this side of the world. Kutoka East Mombasa Re, listen.
Aye, aye, fully, fully, fully.
Fully.
East.
Ah. East.
Ai, huyu ni 66.
Metro Stana. I think hata ni doba.
Ai.
Hiyo saa yenye nakwambia ndo yeye. Ni Metro Stana.
Una si wa Mombasa, guys. Huyu si wa Mombasa.
Mnamjua.
66.
Ah. Sita sita. Una sita sita.
No, si tatu, ni mbili.
Sita sita.
Noma, noma, noma. Vixen.
Ah? Listen.
Ah, ah. Sara. Kubwa. Shamba. Hey. Jeshi la mtu tatu siko solo. Napenda kuishi na kila mtu doro.
Wow. Okay.
Haina kufeki Lamborghini. Mi mtoto wa East namba uno. Chupa matoke na dimanga.
Eh.
Noma, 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 noma. No, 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 no.
Suyu. Namba uno.
Namba uno.
Najua uno inakuwaga ya nani?
Namba mjeshi.
Yes. Call me number one.
Namba hiyo ni grill by the, hiyo ni grill. Alafu by the kuna AJ. AJ pia anamuita namba uno ama Mr. Right anamuita namba uno.
Ah.
Na ni wa East.
Is. You better understand EAST.
Bana. East. By the kuna doba ya Brooklyn Boys inaitwa Kwetu East, pia hiyo iko kwa list. Coming soon.
Wanapata the hint. Ah, nice, nice.
Kitabu iko wapi? Watu waingie stu.
Andika hiyo, guys. Andika hiyo, andika hiyo. Sema andika hiyo, andika hiyo. Ile design ya nani?
Tiki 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 tiki.
Ile design ya ule morio wenyu anaitagwa aje? Ule boys
Na insist uandike.
andika hiyo, andika hiyo. Sema hiyo ni noma hiyo. Hiyo inafaa iandikwe. Anaitagwa aje huyo morio wenyu?
Naiona but nimesahau, nimesahau.
Huyo morio wenyu alikuwa amepiga green.
Nimesahau.
Vaite. Anaitagwa aje morio wetu? Vini.
Oya, Vini Vaite.
Vini, andika hiyo. Andika hiyo, guys. Hiyo inaweza kusaidia. Andika hiyo, andika hiyo. Inaweza kusaidia mahali.
Akiambianga morio wake.
Ambia, andika hii, andika hii. Andika hii, guys, andika, listen.
Sombe shoka kawezi kuchanga. Haina kufeki Lamborghini. Mi mtoto wa East namba uno. Kazi mandonga, sisikizo nachobonga.
Yeah.
Wanapiga mdomo.
Na unajua ni ngori kwa nini? Mi mtoto East number uno Mombasa inakuwa county number 1 in the counties.
By noma, noma.
Na iko East number uno. Ni mtoto wa East number uno, mtoto wa Mombasa. Sarani shamba.
So hiyo ni line yake, hata ihusu mtu mwingine, hiyo tu ni yake tu. Ni grill but ni bar kivyake.
Mtoto wa East.
Yeye ni mtoto wa East number uno. Sasa nani mwingine East, nani mwingine kama si Makamanda? Afu by the way boys ndio hata niseme mimi ndio najua Makamanda. Of course wengine nimewaona pia kwa hizo doba zingine. But on memory hii ndio face iko kwa sura, iko kwa akili.
Crazy gang. Number uno representing gang. Tuendelee.
Si tunazidi kusonga, kauna nichukia mimi nataka unichukie, unifagilisa mbona nikufagilie, maana mimi ni mtoto wa East.
East, East,
Mimi ni mtoto wa East Zoo.
East, East,
East, mimi ni mtoto wa East Zoo.
East, East, East,
Mimi ni mtoto wa East Zoo.
East, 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 mtoto wa East Zoo.
Pale nimekosa na kaize.
Eze.
Sinivute kolini.
Ah? Ah? Eze. Chani pigia Arsenal. Ah, Tesi amempigia simu.
Producer
Simu yangu hailali bro.
yeah, peace.
Easy. Ah, easy. Ah, eze.
Ize. Ize. Ize.
Watu wa Emira Flybet wanakula nare. Wana mambo gani bro? Ah, chill, chill. Easy.
It's Ize.
Eh, easy.
Umori ameingia na vurugu. Whether hiyo beat ni ya hip hop, ni inakuja vurugu.
Eh? Inatunyorosha.
Ni vurugu vurugu, ni fast.
Sijui tu unajua tukianza kulock in na doba za Coast wanakuwaga na an entire fan base ya tuseme Swahili coastal music man, an entire fan base yenye hatujasikia mzee. It's crazy. Zile song zenye sisi tunasikiaga usikii ni regional zimesukumwa, zile zenye zimefika Kenyan wide ndio tunasikiaga. So zile za coast.
Zimetrend.
Yeah. So hadi zile zenye tunaitaga underground huku already zenye tumesikia zimeboom kuliko ni nini, na alafu kuna the same style ya track yenye imeblow up on Mombasa, seme Kilifi, Kwale nini, hiyo side za coastal region yenye iko na more audience yenye imeblow up on that end yenye haijatufikia mzee. Nakuaga moto hiyo design. So hadi internet by that internet pia kivyake ina filter from regions gang. It's crazy.
Crazy, crazy.
It's crazy gang. So juu nilikuwa nasikia mse kama Cannibal alikuwa anasema man, ulikuwa unapata track imehit coast heavy, hakuna mse ajui hiyo track, but ukikuja Nairobi bro, show yako man, watu wanashangaa hii doba ni ya lini, ilitoka lini bro, mbona hatujasikia hii doba?
No.
Sasa hizo imeenda coast,
So Coast ni ecosystem kivyake. Hadi underground ya Coast si underground, underground ya Nairobi.
totally different
Underground ya Coast hadi huwezi ipata Nairobi sasa of course.
kabisa.
Na ni noma Coast.
It's crazy.
Yani watu wa Coast wanaitambua kama underground. But huko hamuitambui kabisa. Alafu saa top ground ya Coast pia mnaitambua huku Nairobi juu juu.
Juujuu man, hebu niambie man, a big artist anaweza kuwa coast akosi show, but anakuja Nairobi anapata show moja tu ile imemuita man. Hiyo design ndio Cannibal alikuwa anasema unaweza kuwa umebeat, umehit man, but I think the region just because iko far naturally man haifikiki, but tutajaribu. Makamanda, fanye kazi.
Watu wale wa East.
Easty, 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 yeah gang, Easty. So guys, listen.
Mtoto wa East. Pale nimekosa na kaize.
Easy,
Sinivutie koli nipo busy. Sema squeezy, si ndo manunda sasa hivi.
busy.
Heshima kikuachia msela usinikute easy. Toka Maka naweza fika paka Madina. Kwetu East Soro mbingo squeezy hakuna. Kitaka fresh ujitambulishe majina. Leta mbwa mbwa na kufanya motina. Rahisi na ngumu kutoka ndani so
Ah, easy bra. Ati anasema atatugeuza nani?
Motina.
Wewe, wewe, wa!
Ile Motina moja ya Afro, Mkosti anaitambua.
Atatugeuza my dog.
Bana, top dogs.
Motina mzee. Soma hapo guys. Top dogs. Makamanda wanatii, wanasema top dogs tu. Motina.
Baba, atawageuza Motina.
Unajua ikiwa kadogo kanaitwa Gatina. Alafu kale kadogo kabisa kenye magigi, Ako kadogo kabisa. Kanaitagwa, kuna kwa jina fulani kwa imeitanga. So kuna Motina na Gatina. So kuna Motina, Gatina, alafu kuna ako kadogo sasa. Ama Gatina ndio kadogo.
Akiwa kadogo.
So top dogs.
Top dogs.
Motina is a top dog. Is the top of the dogs.
Bana.
All dogs wanajua Motina is the more.
Bana, kali.
Makamanda.
Makamanda. Sana shamba.
Amepiga fit. Hii fit unaijua.
Ile ati dat.
Tidat. Sagodo Generous kujasia kada ipa. Wewe chezi cheka cheka cheka, cheza chini, cheza chini guys. So Makamanda, listen.
Mitaani sajulize kwani huku rada gani? Ni kwangiwe ni nani na
Rada gani? Watu wa Coast wamefika pale wanasema rada gani?
Bana di hiyo ni Gwangi nimesikia ama something.
Mimi goa.
Kama inaonekana of course kama walitokea kwa Vidadi na kina 66 Metro Stana, inaonekana wamekuja Nairobi. Of course lazima you have to come to Nairobi, hiyo nayo inakuwa sheria.
Maana unaona hapa hivi ako kwa haba. Inaitwa haba ama inaitangwa hanga.
Hanga.
Haba ni ya meli people. Haba, unajua ametoka kwa haba, amekuja kwa hanga.
Hiyo jina kwa kati ha. Sa inaitangwa aje hanga?
Hanga. Hanga mimi najua ni ile ya nguo. Unaona hanga najua ni kaa hiyo. Hii ndio hanga.
Bana ati ha, ati hanga with an A. Hanga.
By that, lakini ni moto from the harbor to the hangar.
C. No. Hayo ni
Yaani hiyo ni moto man.
ati ha, okay.
From the sea to the air. Unajua it's crazy guy.
Wajenzi tunashukuru tunajua hanga ni nini yani.
Tunashukuru mashallah man. Big shout out to Bill Gates. Make sure economy na make sense to all Gen Zs gang.
The fact that tuko na hanga kwa vocabulary na si hanga.
Na si ya nguo, it's crazy.
Ni hii hanga ni kali.
It's crazy man. Uh-huh.
Fata nini? Penda penda watu mwisho tapenda majini. Ni mtu kazi
Mapenzi jo, mapenzi inaweza kufanya upende mashetani.
Ati unajua watu wa Coast wakitumia majini unaichukulia serious.
Ye inakuwaga serious jo, spiritual to the teeth. Akikutajia majini unajua ameingia deep, deep spiritual.
See, I think hopefully ni hawa watatu wakiwa hivyo wenye wamepangana wanaweza toa majini juu sasa si ni wa Coast. Wako na access.
Ni watu wako na majini magoangi. Listen.
Mandonga, usisikize wanachobonga, wanapiga mdomo si
Madonga.
Unasikizi nachobonga.
tunazidi kusonga. Kauna nichukia mimi nataka unichukie, unifagilisa mbona nikufagilie? Mimi ni mtoto wa East.
East, East. Nimetoka East, East, East. Umetoka East Zoo. East crew. It's an East crew.
Hey, Afro Street shamba isko majita roho zake monster yutupe unabakishwa chorea chorea uji kusoma unachoreshwa ng'ombe kejitupa kwa wahuni na nyonyesha Mr Uchizi aka Popstar kamanda halisi bingwa wa kufoka jitupe kokote jacheni kudake sister du weka tight muni na ipaka mate vua skati kisha tuvue samaki mikasi overload full charge wanangu wanao zetu zetu soza kwao East is real chimbo la wake zao.
Imetoka East crew. Yeah. Kwani hiyo skati ni ya neti? East, East, East. Ni mtoto wa East, East, East. Ni mtoto wa East tu. East, East. Mimi ni mtoto wa East Zoo. East, East.
Sana shamba.
Sikia hizi beat mzee.
East, wale wa East. Noma, noma, noma.
Mtoto wa East.
Noma sana.
Nimetoka East. Hii crew. Hii crew imetoka East hii.
No, noma, Makamanda.
Sana shamba.
Noma.
Mi kwanza ndairate. Before sijasahau.
I read.
Sijasahau so yangu. These guys watakuwa my first people. Napiga 95.
Out of 100.
Nimeona Mamoti, nimeona Vida Stana.
Bana, hawa si bedha, shout out to hawa si wako na the usanii aspect na wasanii wana, yani uko na hiyo usanii, unajua kuna usanii.
Huh? Natural art. Unaweza tell msee maana hata kwa Doba Vida ana act kama msanii.
Ba the msanii aura.
Unasema acting kama msanii. Hii t-shirt ni ya white. Mimi na notice.
Ah, wako na hiyo aura ya usanii by the yaani unajua oh coasti, but wako na hiyo usanii aura ya usanii ya wasanii wa Nairobi.
Ebu niambie man, hawa sasa wamehitaje coast ndio wafike saa hii hapa.
Bana.
It's ridiculous. Hawa sasa ukitaja tu Makamanda, unasema mix 1 2 3 ama 4 ama 5.
Tunawajua.
Nakujua. Ile design ya iane.
Bana.
Guys, mi Makamanda nakuwa nimewakubali. So mi napiga 9.5 overall before sijaanza kurate hizi individual. So lyrically manze, delivery imepigwa hip hop phenomenon.
Hip hop usanii.
Huh?
Phenomena.
Fenagito man anapiga che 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 che. Yeah gang. So amazing music manze. Mi lyrically in terms of ningesikia audio kwanza man, ningependa hii song sana sana sana. So audio naipatia hiyo 9.5. Alafu in terms of the video nashukuru man, they came through. I feel like walikuja Nairobi.
Hakuna ushamba kabisa.
Metro Stana nimemuona kabisa. Umemuona? Unajua kama hujaona by that unajua ingekuwa natural tuone the sea kama tungekuwa coast.
66.
Definitely ingekuwa kwa sea, the sea. So they have traveled. So hiyo already ni 5 out of 10 juu ya kutravel.
Kanairo mjini.
Hivyo tu.
Ba jiji. Lazima ukuje jiji.
Naona machine.
Ba unaona mashima whips. Ni ma zinaitangwa
Ni ile ya Masi.
ma AMG, Mercedes Benz.
Eh? Masi. This.
Bana, ni madisi za Masi na Kamene.
Wewe. Vi. Anataka si wote tukue wasanii sasa aje sasa. Sasa tutaishi aje?
Huwezi ona Mercedes bila kuona Kamene.
Mshangaa Kamene unaandikia Masi dis aje?
Na via ndani ya Benz. Ati niko ndani ya Benz naandikia Mercedes. Tuko na Kamene ndani ya Benz tunaandikia Mercedes. No, no, no. By the shout out to the whips.
Kamene na Masi, big shout out to you all man. So unaona man wametokea man wametupigia scenery. So mi vida naipatia 8.9.
Mbaya.
8.9 out of 10 is neat. Alafu generally manze juu by the in terms of the track wise umeweza kudeliver, it's long enough. Wame make sure man tunasikia ni wase wa East, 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 wase wa East.
East. Watu wa West wameboeka.
Ize.
Watu wa West, shout out.
Manze, so me in terms of the track by itself, that your audio na in terms of lyrics pamoja man naweza zipatia 8.7 hapo hivyo. So generally nikipatia 9 out of 10 is a neat one guys. So make sure ame cross the boundaries. Unajua kuna kaunti ngapi kati ya Mombasa na hapa Nairobi?
47. From 1 to 47, so 46. Ama Nairobi inakuwa namba.
Umenipata man. Umenipata mzee. Kuna kaunti 46. Between Mombasa na hapa kuna kaunti 46, 45, 45 bila kuhesabu destination. County ni 45.
Bana. Bana.
Between here and Mombasa guys is very far. Ask Kisumu City. Wale wa Kisumu City man wanasemaga man nishukishe tu Nairobi. Mombasa ni far.
Bana.
Ni far, ni far.
Ni mbali, mi nitashukia tu Kanairo.
Hey, mi hata nashuku ni ngumu sana man. Sidhani kuna watu wengi wame experience from Kisumu City to Mombasa City.
Kwanza through Kanairo.
Ati uende tu through. Kama hayo unageuza Nairobi Expressway.
Utachoka. Utachoka.
Ni far, ni far. Ni across Kenya guys, ni far. Mwisho from end to end. Siku moja nitajaribu hiyo tu. Guys.
Experience, adventure.
Huh? Huh? Unaangalia hivi unaona lake. Unaangalia hivi unaona sea.
Oh.
I see.
Bana, in the same lifetime within a short period of time.
Man, within a few days, a few hours, that will be brilliant, brilliant.
Umeona lake na ocean.
Alafu hujatumia the air. Jua air inakuwaga hack kama wifi.
Hadi madakika shafika.
Damn it, nashangaa 1 hour 30 minutes from Kisumu City to Mombasa. Base ya 22 hours. It's crazy, gang. So it's crazy, guys. So mi nairate, guys, naipiga 9 out of 10. It's a great art. Manze, we are definitely going to listen to it again, manze, tukidissect penye tunapata. Wewe unaipiga ngapi, gang? Nimesikia maana umeingia hata wa language, gang. Mi nimetii.
Bana, mi hadi niliona double.
Hii language ya Magwangi.
Wanaingia wanataka, of course hiyo ndio lazima waingie kwa industry yenyewe, lazima waingie kwa unajua top ground Mombasa pia si top ground Mombasa. Wanataka waingie top, I mean top ground Nairobi sasa. Yaani national industry. So hata vida hata nipige 9 out of 10 for the Mercedes. For the hizo Mercedes bana.
Oh man, Moti. Wewe. Ogopa. Ogopa.
Bana, na alafu overall pia 9 out of 10. Mi ni fan.
Iko sawa. Me I totally agree with you. Me I think venye tu uliona Metro Stana.
Bana.
Mliconnect.
Uliza Vindi sana shamba.
Eh?
As long as
Anita, ani ulisikia Vindiki mtoa wazima.
kama unajua sana shamba, we ni fan, so unajua, you know what is up.
Swahili wa kardinali wanaitwa Makamanda.
Bana,
So si wakadinali, ni makamanda.
Makama, ba, si the Cardinals, ni Commanders.
So hawa ni priests na hawa ni commanders, hawa ni war priests.
Bana.
Crazy guy. Sijui nitoke. Me I think we got enough.
No, but,
Kenya tuko na art mzee. Mi siwezi kudanganya. We got some good good music for sure, guys.
good music.
Diversity inakuwaga Kenya, guys. Kama una a genre that you really listen to locally, locally produced, that is. You look for it, man. It's there.
Look for it. Kwanza wa Coast.
It's there. Iko.
Juu saa kama hasa na shamba, so tuliona walileta hadi hiyo shamba na wana, so kuna wanashamba na wana city. So hizo ni industry mbili zina
Wana City. Wewe Mwana City man ni one of their crew member, eh? Wali separating.
ai.
So huyo Mwana City huyo mwenye anatusianga wana City ni one of the Sanashamba Arts gang.
Oh, noma, noma, noma.
Anaitangwa. I don't know why jina ni sai, guys, and he's really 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 good.
Noma sana.
Kofiti is really good by the way, mse.
So unaona ni industry mzima, Coast wako na industry yao.
Crazy. Manze, alafu the fact that tunapata crew moja inaweza split twice na it get really big. On this end, on that end. Of course huyu mse ako solo, but hii crew iko pamoja. But tunaget your design. So, umesema 9 iko sawa.
Tisa iko sawa.
So tusikize guys, tuone ni wapi tutaweza kupata some different light. But for now guys, let's recycle it back, back, way back in time where it began. Listen.
Aye, aye, fully, fully, fully.
Aye. Pole.
Fulizes.
Fully zes, fully, fully. Nimempata Metro Stana. Alisema usiposema fully zes mzee. Usema fully.
Ba, Fulizes.
Pepela. Shout out to you. Codes.
God. God.
Fully guys in the East.
66.
Shamba.
Sana shamba.
Hey. Jeshi la mtu tatu siko solo. Na
Kama wakadinali.
Ako solo.
Hawako sola.
Jeshi ni ya mtu tatu.
Munga. Ska. Siwasaida.
Anasiwasaida mkardinali.
3 cardinals.
And 3 commanders.
UFC, mimi nadai UFC.
Watu wapatane.
UFC. Kwanza Munga anadai apewe msee.
Huyu ndio Munga wa hii side.
Huyu ndio Munga wa hii crew.
Acha tumpe juu pia Sana shamba.
Well, I ain't for the last time nataka sana shamba. Itabidi ametii.
Bana.
Huh?
Noma, noma. The Commanders.
Naishika kigode. Hiyo ni kigode man.
By that kigode pia.
Ni kama sigara inatembea sana guys. Mi naona kama sigara. Oh, sema nini?
Kigode, ni kigode.
Damn it. Si watu wa sigara tunakuwa offended. Shangaa fegi iko wapi nini? Iko wapi Dunhill?
Iko wapi fuaka?
Leta hiyo Dunhill, niwashie Dunhill. Ha?
Zima, zima hiyo fuaka niwashe kikoro.
Mimi kama msee wa fuaka na kuwa offended. Shangaa hiyo Dunhill man. Unajua Dunhill ni 15 bob.
Oh.
15 bob, mnasema nizime 15 bob juu ya kujiosha nguo ya so. Ni foreign.
Nikimdihi.
Enda kuishi na kila mtu doro. Haina kufeki Lamborghini. Mi mtoto wa East namba uno.
Alafu hiyo Lamborghini ni the one and only.
Anasema jino.
Lambo, Lambo.
G.
Damn it.
No.
Lamborghini ni Kiswahili ni Lamborghini.
Alafu unajua niliget Lamborghini. Unajua Ogini, Ogini inamaanisha what? In Nigeria.
Oh, inamaanisha what?
Ni what? Ogini what? So Lamborghini. Lambo what?
So unasema Lambo what?
Lamborghini. Ukisema so unaona ukisema Lamborghini, mtu akuuliza what?
Lambo Ogini.
Lambo what? Unajua umesema Lambo alafu ukaenda loko.
What? Lambo what? So what?
Nini? Nasema Lamborghini.
Lamborghini.
Lambo what?
Ogini? Ogini?
Ogini. Lambo. Lamborghini.
No.
So it's crazy manze. Kilambojino.
Wanatambua Lamborghini for sure. Wanashamba.
Unajua hii chopa pia sijui wangeingia.
Wanatambua Lambo.
Anauliza tu mlango ishafunguliwa. Mimi naona ni kama kitu imebaki tu ni kuingia. Achana mbling. Mbling uko nayo, si mbling ni wewe umekuja nayo.
Bling, utarudi hadi nayo.
Achana na mbling. Na hiyo mlango.
Ingia chopa.
Huyu kijana wetu maana huoni hiyo mlango imefunguliwa. Unajua unafaa uko ndani.
Experience the hangar. Yote, full experience.
Sema tutoke kidogo 30 minutes kama Prez. Unajua Prez alishukaga wana akapiga soo mbele. Aka make sure tumepata hiyo lyrics.
No, acha tuseme hawa waliruhusiwa waingie but not on camera.
Hangar si ya Sudi.
Usirecord ukiwa ndani, we ingia off camera.
Mimi naona kama ni ya Sudi. Nimeona chopa mbili already.
By the hii hangar iko hadi nje, umeona wakiwa nje iko na tu ndege, tu planes nini nini.
Yeah, by that hangar lazima ikuwe kwa airport.
Na zote. Oh, so iko ndani ya airport by the.
Yeah, Sudi ako na yake. Oscars.
So inakuwa kama a private space ndani ya ka airport. So ni
Bana ni parking kwa stage.
mbaya by the ndio
Ni kama KBS wanajua kuna special location for the city hoppers.
mbaya sana. Ndio kama uko na ka private kako, unajua lazima utokee kwa yao. Lazima utokee kwa stage either way, so mbaya.
Utoke area sa utoke. Hebu niambie man, unapandanga ndege yako kama mat. Unaendanga stage, unapanda gari kwa hiyo hangar, alafu sasa mnatoka kwa hangar mnaenda kwa runway ndio.
But saa ni private. Ni kama kuwa na private mat.
Wanafanyanga ikae ni kama complicated siku moja. Tutaona kama ni real guys. Sudi to plug. To plug.
Tuko kwa line.
Tuite si, mimi tumesha agree guys. Me and him guys tuko kwa list. Tumesema si tunataka ku experience real life.
Tunataka hizo dhao mbili mbili.
Hangar. Pange line. Wewe utapanga line?
Tuko kwa line.
Mimi ndapanga line.
Tuko kwa line Oscar.
Anasema nipatie, patia huyo man. Unajua mimi naweza wafanya na wapia 2000 mbili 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 na wafanya mfanye hapa online.
So tuko kwa line ya kunini hizi mahanga sasa.
Sudi naye ako na kaa tatu. Unajua Will ni venye huwezi mfikia. Will ako na airport yake. Will hangar na airport ziko base moja.
Will tunamruhusu anakimbiza uhunye. So anakimbiza Jomo.
Mzae wangu manze. Afanya nisikilie George vibaya. Sasa saa hizi ni gani jo? Mi nataka kusupport George but hey, Jorge.
Jorge anasikia siku hizi hadi anakuwa content creator. Shout out to Kenyans, of course.
Tycoon.
Niliona Jorge na si unajua huyu biker, sijui jita na biker Nairobi, but either way
Baika Nairobi, si yule morio wetu mwenye tumezoea anaitango aje uboys wetu.
Huyo biker.
Mwenye anaitango itango.
Nimeona Jorge wameshoot content naye. So Jorge ni more siku hizi, yani ako kwa entertainment industry vibaya sana.
Usikie Jorge hapo ndio kuna maziwa manze. Pia si tuko huko ndani ya hiyo entertainment industry jo.
Ako kwa line.
Kama kuna hanga fulani unadai to experience manze. It will be a pleasure again.
Ako kwa line.
Sema man 2,000 mbili hatuhati. Sema unajua mimi naweza tunasema we got you man. We know you can do it. Tushaanza kupanga line.
We believe in Sudi. What?
Unajua baada hawa se wenye waliambiwa unajua naweza waambia man, na unaweza wafanya mwambie mpange line hapo nipewe 2,000 mbili walidelay. Sijui kama unanipata, walidelay, wangeanza kupanga line.
Baada ya kufikiria hiyo story, we panga line.
Pangeni line, pangeni line.
Baada ya unajua kufikiria ni kuquestion, yani mna doubt.
Ni weakness. Saona saa 2,000 Wila Sudi alienda nayo home.
Bana, kuna huyo politician by the way tuliona akipangisha watu line, politician mgani mwingine?
By the way, mse mwenye alikuwa anapangisha watu line akiwapiga mabob mbili mbili, bob moja moja, man, it's really great man.
Na huyo hatumkumbuki. Je, Sudi.
Unajua Sudi man, anashangaa man. Yaani nimesema 2,000 mkiwa mmepanga line, piga 4,000 4,000 4,000 4,000.
Double, double, double. Oh.
Unasema nitengenezee lami ama unipe 1,000 yangu ine, nasema nipe tao yangu ine ni dish. Ni lami yangu siko kwa tumbo. Sitatembea.
Bana, watu walipanga line kwa hiyo politician mwingine.
Kila mtu lami yake atengeneze penye yeye anataka. Tugawane hii do.
Kila mtu atengeneze lami hapo nje kwake.
We ukienda kubonga story ya lami naambiwa do yako ulido. Sema do yangu mimi sikuweka kwa lami. Sa
Sikutengeneza lami hapo nje kwangu, so makosa ni yangu. So kila mtu ako na makosa yake. Noma. Noma.
Sudi anasema mwana msimbebe hiyo design. Oscars.
Msimdoubt, msimdoubt.
Nani ako na more Oscars kuliko Oscar Sudi?
Hakuna. Shout out to Scam Cardinali.
Manze, Kenyan politics inakuwaga amazing man. It's part of our comedy manze. It's part of our entertainment manze.
Part of our art. Inaingia hadi inaingia kwa art.
Bado unasikia tu hivi una smile, unasikia tu vitu. Unajua hii story inaenda kuwa moto. Ukisikia tu story imetajwa hivyo, unajua hii story inaenda kuwa moto tu.
No, no.
Guys, thank you for being here gang. Listen.
Chimba chimba ntoke na dimanga.
Dimanga Coast.
Na chimba chimba atoke na dimanga.
Unajua Coast hakunaga dimanga, ni mchanga tupu. Unachimba unapata mchanga.
So ukitoka na dimanga umetoka na mineral. Umetoka, so I think umetoka
Ai, kama CS. Unajua ye madini.
kama Mister Madini. CS wa madini, unatoka na madima, ukichimba coast unatoka na mineral, so unatoka na hiyo dimanga ni valuable.
Ai, pure minerals manze, Mr. Madini man anasema man huyu tutampea endorsement manze. Anatoa dimanga.
Umetoka na goro. Noma.
Chimba chimba bro, eh.
Peshoka kawezi kuchanga. Aina kufeki Lamborghini.
Yeah, haina kufeki kilambo jino. So hakuna kufeki design.
Masilva.
Lambo jino. Silver ni fake.
Hakuna meno za silver. Meno ni za white.
Hata meno za silver ni fake. Una feki kilambo jino. Jino ni fake. Silver is wrong. Silver is fake.
Oh, it's not the real silver.
Ni fake. Ilo jino.
No.
Ni ngori umri wetu ameamua tujue ako na silver. By that nisikia wase wako na silver manze because of culturally venye the society imekuwa groomed. Msi ako na silver man, the first thing you think about is either yeye ni mwizi ama ni pinji ama ni msee mwenye yeye anafanya mashughuli lakini hananga kazi. Juu hadi employer man, it's very hard upate employer.
Bana.
Ushaiona sema wale wase wa news wanaitaga waje?
Atoke. Kina huyu
Ken Mijungu. Sema jina langu ni Ken Mijungu. Alafu ako na silver.
anamalizia na
Ako na silver hawa na hawa. Sijaiona.
Hata Babu Swale, si unajua Babu Swale?
Hadi tumetoka kuocha itanga huyu mwenye ameoa kwa wanafanyanga nini Nairobi.
Rashid Abdalla, sisemi kitu.
Bana, haezi malizia na hii.
Haizieka hata hiyo silver haizieka kwa hiyo mdomo. So nilikuwa nasikia wana silver wakisema, man, the culture is getting old, man. Let's adapt quick, gang. Sema silver ni more of kama kupiga earring, kama madem venye upiga earring, tattoo, eyelashes, makeup, unaona kama makeup.
Bana, siku hizi ni norm. Tattoo. Society iache mambo. Nose ring.
Sasa mbona wewe unanijudge mimi na secretary amepiga makeup lita 2 ama kilo 2?
Bana, siku hizi ni the same. Siku hizi society iache mambo. Hizo vitu zote ziko kama rainbow tumeinormalize, so everything inafaa inormaliziwe tu. Kila mtu afanye shit yake.
Bana, ruhusu mtu apige jino. Apige hiyo jina ya silver bila hiyo jino ya silver bila mambo, maana napiga kazi anakuwa your IT master. Piga kazi yake and the same time he can look good. So I think hivyo ndio walikuwa wanasema. So usually if you fit the fit, the fit cannot allow you to get into the society people.
Mi mtoto wa East namba uno, kazi mandonga, sisikiza nachobonga.
Oh. Mtoto wa East number uno, like Mombasa guys, County 001.
Bana,
Umri wetu anaitwa aje huyu CS? Jina yake inanipenya penya.
oh, Joho.
Joho mzee. Joho.
Former governor.
Gavana Joho.
Governor wa county, former governor county 001.
001. Unajua man, index 001.
Shit. Mbona walishikanga rolls?
Eh?
Na nini nitanga Cadillac.
Kala. No man.
Joho akome.
Nashindwaje na Sonko?
Joho. Joho akome amejaa. Man to man, shout out.
Joho anakuwa amejaa mzee. Unaona kama kuna wase wanakuaga anashukua amejaa fit. After Mike. Unajua shida ya Mike man, Mike amejaa mpaka inabidi akuwe influencer juu ni crazy.
Kila ba si ni hiyo mbogi ya Joho, Mike na Kafogo, wa drug dealer, watu wa
No? So, nataka kulainishwa.
Ba, sorry guys. Watu wa
Kukalainisha guys. Lainishwa.
Either way, watu wa, I think walipatanga info fulani before everyone else. So
Maana sijui kwa nini. Oh, sijui hawajasoma but wamejaa. Unajua wamejaa.
walipatanga connection fulani.
Unaona nini governor Kiambu alikuwa anaitwa Waititu. Sonko.
Sonko, Joho, Kafogo,
Joho, those guys. Those guys wanaambiwa hawajasoma. Oh, sijui certificate.
but wakona walijuanga kitu before. Kuna kitu wanajua.
Kama kuna wase wako na maziwa, mi siwezi kudanganya guys. Mi I feel like, let me say again. Mi kama Kenya, mimi unaona man, mi kama kuna watu najua wamejaa maziwa.
Bro, kwanza Waititu ni hawa wanne by
Hao wasee, hao wasee hao.
underrated.
Joho East.
Yaani, scandal ni ya over 500 million Kenyan shillings. Jo, that is Sonko na Waititu.
Sonko. Waititu.
Uliona Sonko akiimba, anaimba gospel, anasema maziwa yake imereleasiwa na koti, imeunfreeziwa.
Alikuwaga na smile man. Unacheza ukireleasiwa 500 and something million. Na si ati something guys, something ni hiyo around 85 plus 87 million.
Yeah, juu.
587. So hiyo 87 itakuwa. Wewe ukipewa hiyo 7, acha si 80. Ukipewa hiyo 7 guys, unamaliza life. Sema mi course man, kama I feel like I am done, I should be graduating, let me celebrate.
Ukidispasiwa yote.
Hey, unashangaa hizi
Sasa Sonko anadispasiwa yote.
ni zero. Zero, zero karibu zifike 10 mzee. Unahesabu man ka na je will. Unajua Hore anakuwa by that guys tutafute do.
Ah, Wila bongangi. Jorge anajituma tu kivyake. I think yeye ana chase tu dreams zake kivyake.
Dream. Sasa hivi unaweza dream kweli ukiwa umejaa hiyo design.
Yaani yeye ana chase purpose. Yaani yeye anafanya chenye anataka juu saa buzz mzae wake ashapiga.
Acha ni allow 5 minutes ukue Jorge. Kwanza unashtuka.
Bana. Nishashtuka juu what?
Huwezi fathom. Jaribu kupiga hesabu zile vitu Jorge ashafanya. Juu saa oh, nganya, oh nini.
Ah.
Unajua hizo already uko nazo. So chenye una imagine huwezi fathom.
Kwanza una panic kidogo bana, shangaa, how can I do it, man? It's crazy, manze. Sometimes mzee wako anaweza piga mboka, man, to an extent hata you are not unable to explain how reality looks like on your end, gang. It's crazy. Unajua hata tuseme sahi, hata ukiwa mtoi, man, tuseme mlikuwa mnaishi area si base mbaya, afu mzae wako ashinde jackpot kama Abisai. Quick, kwanza mnatoka east mpaka west, top of the tree, guys, uptown on the west side pale juu kabisa, man, mmeingia hapo quick.
Mpaka uptown. Bana.
Kwanza kitu ya kwanza, man, akili yako inaanza kudelete vitu juu sasa, hey, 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 I have been living but this ain't it.
No.
So guys, take a few minutes a day, like 5, to feel like you're Jorge.
Ba kama uko na nganya mood.
Huh?
Na hiyo ni vitu tunajua.
Feel the mood. The Jorge mood, mzee. Enyewe alikuwa in the mood. Acheza mpaka akisema hii mood yangu inahitaji nganya. Ah,
I think hatuwezi fathom being in the shoes of George Ruto
Jorge. In the shoes, guys, in the mood of Jorge.
na akina Charlene.
Shali najui kupiga hii kitu. Shali anafaa atafute Mnigeria, man. Nigeria kwanza atumie hiyo do fiti. Unajua man, mtu tunataka Charlene akitokea hivi kwanza tuna pause. Kama what?
Bana hadi
Hizo ni 10 billion zimespendiwa kama change.
no, nimekumbuka ba fulani ya King Kaka, hii doba ya King Kaka anasika, I think ya kurudi ushago ama kitu. Anasemanga they shall lean come to your wa Ruto, sorry.
We lean. We lean. Now not back, guys, lean forward.
Kama Jorge, you shall lean like George Ruto.
Lean forward. Jorge. Wewe unacheza ukiwa last born wa Will, mzee. Unajua saa zingine, man, tunachezanga, man.
Oh, Jorge anakuwa last hii.
Mzee, unajua ni kusema nini, man?
No.
Kuna first born but Jorge, mzee.
Yako on the yeye ndio most, yeye ndio amechanuka zaidi kwa generation.
Je.
Yeye ndio Jorge ana treasure. I mean, yeye ndio Will ana treasure most.
Isipokuwa Will aliacha mama, man, angekuwa na Gen Z. Chizi. Kama ule boys fulani wa Mugabe. Boys wa Mugabe ana shoot msee, anamwambia saa wewe si uende kwenye utaenda. Hata kuna bahati sijakunyuria.
Nipeleke kwa mzee wangu yani.
Nchi si ni yenyu. Nchi si ni yenyu. Mzee wako alirule country 46 years, 47. Saa nchi ni ya nani?
Nipeleke kwa mzee nishtaki kwa mzee wangu.
Do what you gotta do, my man. Anasema kwanza enda usnitch alafu ukitokea na kutafuta. Just because, eh?
No,
Na ni huyo ni Gen Z, mzee, ni wa 1998 like most of we. So jana ako just in his 20s, manze, but the kind of lifestyle mzee aliacha is totally looking poisonous.
no.
Confusion for the boy for sure juu na explore ama na spend. Unajua sometimes, guys, unazaliwa, man, you want to build something but unashangaa, man, the building iliisha. I should be spending. So you cannot build time ya kuspend.
No.
It's crazy. So Mugabe the G. So unapiganga hesabu unaona it's crazy, gang. It's crazy. Real life inakuwaga na mambo, guys. You cannot live all of this, but hii definitely inakuwaga mwecheche. Both in terms of being amazing na being Confucius. Ukiwa in that nini storyline pia niko sure una feeling some sort of confusion.
Noma sana. Shout out to Jorge.
Juu unajua, big shout out to Jorge. So juu unajua piga hesabu kama hujakula, your only problem ni si ni kukula. But piga hesabu kama umeshiba and you got an entire buffet of food.
But inheritance, somehow inheritance already unaiona.
Umeambiwa, man, hiyo buffet inafaa ishe within a week. Sasa njaa yako inaacha kuwa problem. Ukisikia njaa usikiangi tu njaa, unasikianga problems. Usikianga saa lazima nikule, lazima tumalize.
Hiyo ndo shida yako kubwa.
Ba.
Ufeel excitement ya ku explore
Unafeel hiyo duty, hiyo burden, noma.
burden ya ku utilize, make sure everything is happening at the same time. So it's crazy, gang. I'm sure pia Willa akajaribu kutuexplainia hatuwezi mpata.
Tuwezi elewa.
Anatuambia, man, naweza kuwa man nimejipanga, niko na hii na hii, I'm looking for this, but ikifika ni time ya kuspend inakuwa ni kipindi. Juu hakuna time ya kuspend na ya kuutilize your spending.
Bana.
Sasa hata ukishika Rolls Royce ukiwa Will, utaiendesha lini? Tuseme tu ukweli jo.
Bana, uko na inaitwa aje hiyo ni motorcade.
Itakuwa motorcade man. Kuna an entire crew inakusorting in terms of driving na nini. So hata kudrive Rolls Royce is no longer fun. Because hata kudrive yenyewe is not fun for you, you have not been driving, gang. You have not been driving for sure.
Hadi uruhusiwi drive.
So unaanza kuingia aje kwa barabara kaa Hunye? Unajua Hunye ni mtoto wa king, so lazima rep.
No, no.
Hunye alikuwaga mtoi wa king so. Ukiona mzee wako kwa pesa huwezi kosa kuchachisha.
By that.
Sema tu real life, real, sema nikupatie 5 minutes man, nikuambie mzee wako ndio wako kwa do. Unaona mzee wako saa huyo mwenye unaona ndio wako kwa do.
So do ni yako. So anzia hapo, do ni ya do yote ni no by that no.
Kila noti, kila noti.
Ni ya mzee wako.
Kama umekasirikia mzee wako hutaki kuona do. Sema mi I'm hungry my dad. I don't like the way my dad talked to me.
So I don't want to see any cash.
I don't want to see any paper money, my friend. Don't show me nothing. Don't show me any symbols of my dad. I'm trying to meditate, guys, and get out of this shit.
I'll see my dad
My dad. My dad.
in the money.
I'm looking for my dad. Mzangu anapenya hora ifefe.
Mzee wako hayuko kwa noti.
Apocalypto style. Asema hiyo ni mshale hiyo. Hiyo ni mshale mzee. Maybe unapiga twist and turns. Twist and turns. Hey, miss hora ifefe. Wewe. Ha?
No, ni kukwepa.
Mzee wangu hataki mambo.
No ma wile anajitumanga juu mzee wake hayuko kwa pesa.
Lazima ujitume bro. Wila anajua yeye si kama Jorge. Unajua somebody gotta do the work, gang.
Bana. Wile anakimbiza Jomo, si Uhunye.
Unaona Will venye ana get emotional mkiambia mambo ya one.
Shanga, Jomo alipiga over 20 years.
Unashangaa man. Yaani watu wanapiga tu rahisi.
Ama Jomo alipiga ngapi? 63, over 10 years.
It's crazy man. Anashangaa man, kila mtu man anaruhusiwa apige mambo yake two time. Mimi mnaniambia ni one time. Atichukuliwa one time. Shangaa one time aje? Mpaka mnatoa doba aje? Doba inambamba but ikifika hiyo base ya one time ndio inamfanya feel off.
One time, one time. Ovia alitucheza pia one time na one time.
Anachukulia Will one time.
Oh, wow.
Manze, by that. Kenya is comedy, guys. Welcome on board. Listen.
Wanapiga mdomo, si tunazidi kusonga. Kaona nichukia, mimi nataka unichukie. Unifagili mbona nikufagilie? Maana mimi ni mtoto wa East.
Easty.
East, mimi ni mtoto wa East.
Easty.
Mi ni mtoto wa East, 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 mi ni mtoto wa East Zoo.
East, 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 mimi ni mtoto wa East.
East, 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 mi ni mtoto wa East. Ha, huyu boys umesikia ati ha,
Pale nimekosa na kaize, sinivutie koli nipo bize. Sema siku hizi
Usinivutie koli, nipo busy.
Ako busy, call is busy.
The mobile subscriber cannot be found.
Cannot be reached. Bana.
Or cannot be reached.
Ah.
Please try again later.
Ah, ako busy.
Number is busy.
si ndo manunda sasa hivi, heshima kikuachia msela usinikute easy eh.
It's currently busy.
Toka
Heshima akikuachia msela usimkute easy.
Oh, easy.
Easy na pia hizi.
Yeah.
Oma.
Yeezy.
Na easy.
Eh? Yeah.
Kuna easy, easy like ize, alafu hizi na easy.
Yeezy. Aha. Yeah, Kodoba hizi.
Msela, alafu saa kuna msela wale wa coast.
Easy tu.
Msela.
Morio wangu. Maniga, listen. Easy msela the seller.
Kanaweza fika paka Madina. Kwetu East Sorombingo squeezy hakuna. Kitaka fresh ujitambulishe majina. Leta mbwa mbwa na kufanya motina.
You bring some dog shit, I make you some dog meat.
Bana.
Crazy, yeah. Crazy. Motina.
Penya rahisi la ngumu kutoka ndani, so mitani sajulize kwani huku rada gani? Ni gwangiwe ni nani na East umefata nini? Penda
Mi ni Gwangi, we ni nani? Usijiite Gwangi bro. Si kitu fiti. Unajua watu wa East sometime inaweza wapita.
Bana.
Gwangi ni mwizi.
Mwizi.
Mwizi, usitake kuwa mwizi.
Utachomwa.
Mwizi anachomwa guys. Mwizi anachomwa. Tumesikia man Makaveli.
Anachoma bangi na wezi.
Anasema mwizi asipochomwa man. So usijiite Gwangi man.
Bana.
Makaveli atakuchoma. Na pia yeye ni wa East.
East.
So mmoja ametoka East na mmoja ametoka Far East. These niggas. East and Far East collaboration.
Noma.
Wale watu wanatoka East karibu waite Nairobi West. Unajua it's crazy. Na ina make sense bado juu West inakuwaga ndio uptown na coast compared to Nairobi. Where is the uptown?
Opposite direction, so ni east na west.
Alafu pia uptown, Nairobi ni uptown compared to Mombasa.
Oh, juu coast iko down the coast.
So ukisema man wale wa West, kama unaweza kuwa unamaanisha wale wa uptown, wale wase wako na maziwa. So to Mombasa, both Mombasa, Nairobi iko on the east na at the same time bado ndio the iko on the west na bado ndio in terms of economy wise ndio the west of Mombasa. It's a big fish in terms of being a western economy to the coast.
Economy bana.
So it's more of a western economy in comparison to the coast, guys. So east, west, east, west is making sense. Tuende sana.
penda watu mwisho tapenda majini. Ni mtu kazi mandonga, sisikiza nachobonga.
Mi ni mtu kali Mandonga. Mandonga ni ule mori wetu namjua.
Oh, Madonga.
Wa boxing. Alisema anadai vita na Obinna.
Oh, nini nimemsahau but kuna
Mandonga. Mandonga wanasema unamsahau. Superstar. Boxer.
mi najua Majembe na Mbavu.
Sasa kuna Mandonga. Mandonga ndio alifanya akina Majembe na Mbavu waanze clout.
Oh, ndo ilikuanga, oh,
Wale wa TZ, the two.
nimesahau. So oh, Majembe nakumbuka kulikuanga na vita ya Majembe na mtu mwingine before, but sidhani ni Majo.
Si Majembe, Mandonga na mse mwingine. So umorio hii clout yenye imepigwa saa hii ya kina Mandonga na Majembe, Majembe na Mbavu. Ni hiyo design ya Mandonga. Mandonga alikuwanga ame in terms of ame trend. They had a fight, I think ilikuwa Nairobi.
Na nani na Majembe?
Zizi, na mse mwingine I think alikuwa pia ni Mkenya but ni more of a boxer fighter style.
Na mse mwingine.
So the other name ni party, but Mandonga is very, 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 very familiar.
So ni grill.
Wanapiga mdomo
Manze, manze, Mandonga.
Madonga na Madonga sasa matajiri.
Bana Mandonga, Mandonga. Na kubonda chizi. Listen.
tu mwisho tapenda majini. Ni mtu kazi mandonga, sisikiza nachobonga.
Oh, anajitanga Mandonga mtu kazi. Sawa, anasema ni mtu kazi Mandonga.
No, hiyo ni grill. So kama Kuna hiyo mtu kazi madonga, alafu sasa ukiwa kazi na unapata unadhokoma uko donga.
Uko we ni ndonga, we ni ndonga.
Uko maziwa.
Bana, unajua wasapere mnaitanga tajiri ndonga.
Gotoga, demutogu, tagui.
Huyo ni ndonga mzee, huyo ni tycoon. So mandonga na mado hapo.
Bana. Na kubonga.
Wanapiga mdomo si tunazidi kusonga. Kauna nichukia mimi nataka unichukie. Unifagilisa mbona nikufagilie? Maana mimi ni mtoto wa East.
East, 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 mi mtoto wa East, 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 mi mtoto wa East Zoo, East, it's easy, easy, ni mtoto wa East tu.
Mimi ni mtoto wa East.
Mamoshi, wanaume man, mliamuanga mangwai bana.
Watu wa shamba, watu wa sana shamba.
Bana wanaingia shamba, wanatutolea mamdihe.
Bana maherbs, wanazirep. Legalize it, guys, legalize it.
Tumechoka, si wote ni warasta.
It's about time, bana, legalize it.
Hata huyo kara wako hapo hivyo ana smile. Sema pia yeye ni mrasta.
Apitishiwe pia anajua.
Baada kuna ka clip nilikuwa na watch man, Mona alikuwa kwa balcony, sijui alikuwa anafanya nini, anatulia kiwatch watch. Akuja kuitwa morio wake anafanya. Anaguka kuchukua, ambia acha ujinga, enda ukaoshe hizo vyombo ziko hapo. Unakuja kuchukua nini na tuko home? Uko na ujinga. Amekuja kama amefanyiwa, anakuja kuchukua maana, anaambia wacha ufala mzee, ingia ukaoshe vyombo.
Si ya kusignaliwa upitishiwe, ya kusignaliwa uende ukaoshe vyombo.
Mwari wetu alikuwa amekuja kuchukua juu.
No.
Sasa unajua ukipigia una.
Bana.
Sasa yeye amekuja nini achukue, anaambiwa wacha. Na kwa wewe uone.
Ilikuwa communicado, yani tuna communicate, si ile ya kawaida, noma.
Ati madhe asema ukaoshe vyombo. Sasa unangoja upitishie nguo aje mtaani.
Kama umezoea, umezoea. So hadi hawa watu wa sana shamba wanajua the slang.
So inaweza kuwa moto man, ukijikuta man mkoro wako anaenda kupiga kibati mbaya man, wewe unampigia unamwambia. Akakupitishia unachukua. Unajikuta ushaipiga moshi tatu. Mkoro amenipishia. Ni mkoro.
Mokoro na kitchen.
Kwanza kwa kuwa na kagiza hivi.
Bana usikii mnajipata mmenini.
Ati unaona tu kamoshi, mnaipiga hadi na dim. Alafu stima zikirudi mna smile.
Inaweza kuwa fun. Inaweza kuwa fun badhaa kunini na mokoro.
Manze, it's just life manze. Tunakuwa tumecomplicate vitu man.
Bana ni hii real life.
Pengine these things una enjoying man with your friends na nini, if you enjoyed it with close family probably you will connect better.
The bond bana, connection itakuwa saa blood bana.
Tight. Kama ile ya Cocaina families akina Escobar.
Kuwa tight.
Kwa tight. Pengine juu ya unalainishwa ile mkibonga bonga kidogo mna connect na few lines.
Inakuwa
Mi huwezi niambia,
bana chain, the same chain, mko kwa the same chain.
mi huwezi niambia Escobar na bibi yake na wasee wote alikuwa anajua wenye walikuwa na idea walikuwa wanapiga maline.
Bana from time, hata kama ni from time to time, kama si
It has. Unajua real life, shida ya real life nakuaga ni kama sasa uniambie mwenye EABL apigange kamvinyo. It's bullshit.
make sense.
It's bullshit mzee. The best person wa kucreate something ni the chef. Huh? Na the chef has to do what?
Lazima awajibike, lazima apike na aonje, lazima akisha amepika kitu safi.
Lazima aonje. Bana, kuonja is basic to the chef manze. So huwezi tuambia mnataka chef wa kokaina akuwe taste the delicacy. Kwani anapika shit? Hata chef wa chapati tunajua kenye udo. Chapati za kwanza 8 ni analalisha.
Bana ana zionja chumvi.
Nasema hii chumvi sijasikia kwa hiyo chapati ya 4.
Hajaisikia kabisa.
Alafu ikiisha man, anafaa apike chapo 40 apiga 30, alafu anasema man, hiyo harufu imenishibisha. Harufu gani?
Imetosha.
Nasema imetosha.
Harufu imefanya chapo ine chapo 10 zidisappear.
Bana, ano.
It's crazy, gang. Let's continue, people.
Hey, I'm from the street, shamba is kwa majita.
Hey, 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 hey. The third person, man, unajua ndo suicide side side. Sasa lazima tusikie yoyo.
Ndo anaingia.
Easy.
Hey, I'm from the street, shamba is kwa majita. Rosa.
Ati anasema I'm from the streets, shamba. Ama nimesema usikize streets shamba, sijasikia.
Hey, I'm from the street, shamba
Nimesikia hapa.
Kitu kama hiyo street shamba.
is kwa majita. Rosa ke monster, YouTube unabakishwa. Chorea chorea uji kusoma unachoreshwa. Ombeke
Chorea chorea, hujui kusoma unachoreshwa.
tupa kwa wahuni na
Kali.
Chorea hiyo stuff, usichoreshwe.
Ama uchoreshwe.
nyonyesha. Mr. Uchizi aka Popstar.
Popstar.
Mr. G Ochizi aka the one and only, si rapper, ni pop star kama Drake,
Huyu ameamua choose popstar.
kama Iceman.
Mwana kwa mambo by that. Wase wa Drake sahi siku hizi wana converse na lingo ya album.
Ni Ice
Ice, pure ice. Lingo mkianza bonga bonga hivi anakurushia baa tatu za Drake.
za album.
Kama hujasikia mzee utampata, kama utampata mbonge.
Ah, la, la, la. Kama hujasikiza Iceman unapotea.
Wewe unataka kuniambia saa hii Palmer ana lock in na hiyo album ya Iceman? Eh?
Kila post hadi ni venye hawajakuwa wakiperform fiti, but sahi kila post IG ingekuanga lyric ya Iceman.
Hibernation. I hope Palmer kuna kitu anatupikia World Cup. Yeah, atokeangi game kubwa though. Don't you think that's a concern though?
Pedha ako unaweza kuwa limati, but for ako,
Sikumbuki kama hakuitwa. Sikumbuki kama hakuitwa.
oh, by the tungekumbuka. But yeah, Iceman.
Anafaa lock in na hiyo album. I think inaweza communicate some brilliant wisdom to him. Possibly tupigie tu
But some ice.
England ikishinda World Cup tutachoka.
Watasema it's, wanashinda wakisema, "Oh, football is coming home," so wanataka waseme football is home.
It's home. Dominance. Unajua kwanza sasa hiyo anaenda on a hat-trick.
Oh yeah, on
Alafu sasa tuingie World Cup wapige quadruple.
fourth bana by the
Na quadruple ni crazy. Arsenal.
Mande wamepanga.
Arsenal is our friend. Arsenal hatatuangusha.
Oh.
Niko sure Arsenal hatatuangusha, guys. Mi niko sure, guys. Mimi, guys, I'm in full conviction. Arsenal is not going to betray my shit. Damn it. I'm sure, damn it. Mi niko sure. Wewe una feel aje?
Arsenal is England for now, CTD.
Pain. Unajua already flag tumeinua ya red mpaka msiokaa. Mwambie hiyo jezi usipoinua man, wewe tafuta mboka guys. Me guys, I have to do it. Tingiza bendera guys. You all know the English flag guys. Ina turn red quick.
Quick quick, sasa
Emira Flybet.
ndo ana represent England.
Ni uchungu to, ni uchungu. Hat-trick alafu pia World Cup. Unajua saa Arsenal atafeel ni kama yeye ndo amefanya.
Mainspire.
Nani wa Arsenal anacheza World Cup for England?
Bana.
Tuone kama ako na light. Rice?
Of course Rice kina Saka.
Na Rice anakuwa mnoma guys. Shit. Na Saka anakuwa mnoma.
Bana.
Shit. So ni kama Arsenal inashinda tena man. So unataka kuniambia shit. Ni guy, damn it. So unataka kuniambia man Saka ako almost becoming one of the biggest players of all time in football.
Bana. On a deadly treble, so ligi, champion na World Cup.
Uski anapewa Ballon d'Or.
Hiyo ni deadly treble hiyo, ligi, champion na World Cup. Wakiwa Rice na Saka.
Hiyo ni Saka huyo venye wanampenda pendanga huyo.
Starboy.
Eh? Anafanya wizi anakaa boy. Wiz kid, anakaa kid.
Bana.
So mi hapo by that I see it. I think Arsenal akishinda nini to prepare for England. Na tuko hapendi short stories.
Napenda hizo tournament.
Sema hizi ma short stories hizi mimi huzichafua hizi.
Azisummarize.
Nashangaa man, ati hadithi fupi.
Teketeke. Nataka azisummarize teketeke.
Anasema kama si novel guys, you ain't gonna find nothing against him gang. So me I feel England itakuwa the more I feel like inakaa weaker, the bigger I feel like they are getting closer to getting something. Kama Morocco waliingia ofe wakaamua hivyo.
England pia soon watanini tu, watapewa World Cup ama Euro very soon.
In our lifetime unataka kuniambia tunaweza kosa kuona English football ikibeba World Cup? Unajua sometimes it's crazy.
It makes sense.
It makes sense. I make a lot. I make sense at all. So how does Brazilian football make more sense than the EPL? Hatudharau the Brazilian football because it's better than most of the leagues in Africa, but think about it.
Investment.
Maziwa, mukuchu, mado mado.
Kila mtu mwenye ako ligi ya Brazil anatamani acheze EPL. Hivyo tu.
Big shout out to Vini.
Kisha tu ama at least cheze Europe.
Vini akitoa Man U niko sure anaweza come through.
Bana, kila mtu mwenye ako Brazil, ukiitwa ligi yote iko Europe, Spain, France, ama hadi Germany na England, huwezi hata. You know where the money is.
So up gang. So we hope manze possibly English football will be cooking something. If not, acha tutaona kama ata try at least. Yeah, try at least to find a way out of storytelling ya English football is home, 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 bring it home, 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 home.
Bana.
Tunashangaa kwani ni ile movie ya Spider-Man.
Bana, Jude, kina hiyo media Jude na Rice, nafaa itoe kitu. Nani tuseme sahi for now Jude na Rice.
Bana, away from home.
Far from hizo home. Kila movie ya Spider-Man unajua zinakuwa kama tatu ziko na home. Sijui oh, far, far away from home. Something home. Kila zote ziko na different titles za home.
Kumbe home ni North London.
Bana, no, home ni London na England.
Hey, by that nani akishinda champe man, football will be different gang. Dominance. Unajua Arteta hawezi elewa venye unampiga sasa.
Akona the new Champions League.
And same season. Guys, acha tumalize tu show kwanza.
Kamanda halisi, bingwa wa kufoka, jitupe kokote ya cheni.
Unasema yeye ndo kamanda halisi, bingwa wa kufoka. So unakumbuka ni kushow muziki wa kufoka foka. Bingwa wa kurap.
Bawe anaingia saa kikosti.
Akifoka foka.
No, ameingia kwa lugha. Lugha.
Sema chukua kamusi braza.
Focus on your kamusi.
Next time nisipokuja na kamusi guys, you all think I'm bullshitting. Unajua watu wanaona kana nawapima. Mi kamusi yangu sipokuwa nayo hapa next time guys, mi si review.
Kudake sister du, weka tight muni naipaka mate. Vua skati kisha tuvue samaki.
Sister Do anasema kuni anaipaka mate. Kuni zinakuwaga moto. Anaambia Sister Do apake kuni mate. Si kuni inaweza kuchoma ukijaribu kuipaka mate.
Ni kundi gani inapakwa mate jamini wa Kenya?
Ama hii kuni bado haijawashwa.
Unajua by the si watu wa ushago, unajua kukinyesha, make sure ukianua nguo anua hadi kuni. Zisinyeshewe, mtalala njaa.
Nika, but that, it's a trauma.
Kuni
Kuni si nguo.
yani isipate liquid.
Kuni si miti. Kuni si part of the nature. Kuni is fuel.
Kuni isipate liquid.
By that mnaweza lala kinenge kukinyeshewa.
Mtalala kinenge walai.
The fuck. Hauwezi kimbia ukachukue ngumu.
Utakimbilia kuni kwanza before hujachukua nguo ukinyesha.
Mimi nilikuwa nadhani man kukinyesha man, pengine zikinyesha unaweza kimbilia gas 6 liter. Nini 6 kg. Unataka kuniambia it's going to be difficult.
Watu wa sana shamba.
Kwanza kukiwa kumenyesha traveling inaweza balance ama itakuwa tatizo, utaweza endea 6 kg ukuje ufike kesho.
Italeta shida kwanza rodi pale, mvua inakuwa tatizo.
Kukinyesha,
Yaani kukinyesha vitu mingi lazima zilainishwe. Juu mvua ni danger to many things.
nature is talking.
But nature, other than mimea kunyeshewa, ni a danger to many other things kwa rodi, vitu kama kuni, nguo,
Mnapatana na siafu zikikimbia home.
wanyama. Kwanza inakuwa kwanza unajua pia kondoo hazifai kuja. Lazima ushago inakuwa oh, kimbilia kondoo zisinyeshe.
Ati zisisahau mambo yetu man, zianze kupanic. Unajua zinashangaa man, where is my shepherd?
Kondoo ati kondoo ziingie teketeke. Unajua kwanza watoto kondoo hawafai kunyeshewa pia.
Unapatana na kuku zikipenya.
Alafu kuku pia ziko kuku at least inajuanga rada zao, so kuku zi control, but kondoo ziendewe, kuni ziingizwe, nguo ziingizwe.
Ah.
Oh.
Naweza penda kuona animals wenye zi react kipindi ikianza. Mvua kakianza. Sema ni kupenya. Kila mtu atafute area aende akarelax.
Inakuwa mambo mvua inakuwa kila mtu anakuwa on the run. Ikianza kudraw, unajua unasikia mabati ikianza ta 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 ta. Watu wanaanza kukimbia all over. Homestead iko na actions. Kuku ndio hizo, binadamu moja
Wewe unapita hivi unaenda kuanua nguo, mbuzi ndio hiyo inakupita ikiingia area.
huyo binadamu mwingine ameendea kondoo, mwingine ameendea nguo, mwingine amekimbilia kuni.
Vifaranga zinapenya zikitoka kwa bush huko hivyo, zinasema hii mvua hii walai. Eh?
Ng'ombe ndio hizo zishaboeka. Mambo mingi.
Zinashangaa man, walai tunanyeshewa leo jo. By the ng'ombe zi try.
Zi try, zivumilia mvua, especially zile zilikuwa zimejengewa a roof over their heads usiku.
Nyeshewa nje usiku. Unajua hiyo ni baridi tu.
Jua zilala, jua ng'ombe kawaida kama saa hii venye hakuna mvua zinakuwa zimetulia, zimelala kwa floor.
Kuchill tu, ni kuchill.
Bana zinakuwa zikijisikiza, but kukinyesha haizi lala, inasimama upright the whole night.
Sema ita drown. Kunaweza flood mzee, i drown. Nasema man, mi sita risk. Jaba yangu naichana nikiwa on my feet.
Ba on your force inakuwa noma.
It's crazy manze. So,
Bui mikasi overload full charge, wanangu nao zetu zetu so za kwao.
Sema ako full charge, alafu nakumbuka ukinishow man. Ikiisha moto ni red.
Mabetri low.
Betri low ni macho nyanya.
Na sai full charge.
Hiyo definitely cheers.
By the way, shout out, wanatumia slang ya tao pia sana sana. Tumesikia wakitumia tumia slang za hatujawazoea by the way wakitumia hii sheng ya tao.
Man. Full charge, unajua
But wanaitumia, wana adapt.
machaji na manyonyo hizi.
Bas haya by the way pia kuna hiyo ya machaji na wanaitumia.
Huh?
Tumesikia wanatajataja slang za sheng sasa yenye si ya coast.
Malcolm. By the Malcolm ataanza kupiga mashow lini?
Malcolm anajituma, I think niliona nimepatana, nimeona clip yake akiwa behind a mic, anakaa ni kama kwa ile studio yake ya, unajua alianzanga pod, alisema anaanza pod.
Ah, mi naanza kuwatch guys. Kwanza jua hiyo story guys, tutaanza kureview Malcolm guys. His podcast lazima tuongee nazo. Malcolm ni storyteller. He has something special manze.
Ona
I think he has really something special in terms of talking to the people, the new generation on how hii kitu inapigwa jo. Jo, I think the easiest way to find a good story ni random.
bana mtu pia amepitia
Random tu guys, unapata msee anaamua man, mimi am a truck driver but I want to tell you something. Hapo ndio kuna gold mine.
bana, mtu ako willing kushare his story, kushare his, unajua tunasemanga oh, wazazi wetu wangekuwa wana share their experiences tungekuwanga better. So watu kama Malcolm wana share their experiences ndio watu wengine wa learn from their mistakes and their correct decisions pia.
Umejua aje mzee wangu hatujaibonga? Hatujai connect na mzee wangu jo. Tunaenda tuanza tu machaji na manyonyo hizi. Na ile base ni kama hebu enda angalia ile base.
Hiyo si mwecheche.
Eh? Mzee wako akisema mwecheche hiyo story inaisha. Mzee wangu akisema man machaji na manyonyo is
Story inaisha.
English na connection.
Gone. Nashangaa man.
Inapotelea pote.
Mimi na wewe ni mamorio. I thought we got some.
Bana. Ni noma.
So Malcolm I think anakuwaga na kitu. Alafu hebu piga hesabu mse kama Rashid Abdalla angekuanga truck driver. Unajua angekuwa anatuongelesha kwa TV.
Ilikuwanga tu yako kwa track tu.
But Malcolm ako kwa truck na bado anakuwa Rashid, anakuwa our new source. Unajua Malcolm venye ametuplug na ma story.
Back to back, back to back to back to back.
Vitu zina happen. Mi niko sure sahi hadi nangoja nataka niingie pale IG nitafutane hiyo story ya watu hii man. Sikie Malcolm afikiriaje. Malcolm afikiriaje juu
Inside information ataipata.
Malcolm atatuambia man kuna mtu alikimbia through man nini nini, alafu at the same time pia Malcolm atatuplug atuambie hapa ndio ingefaa ifanywe hivi kulingana na his thought. Unajua it's very hard ukiwa news presenter man na unaweza talk your opinion. It's hard, eh?
Huwezi peana.
Hawezi sema one time.
Bana, huwezi share your personal opinion ama your side of the story.
Ati anataka kupasha alafu aseme one time.
Ati acha niwapashe saa ati awapashe personally, haiwezi make.
Eh? Sema hawa watoto alafu aseme kitu yake tu hapo aseme I'm very sad about these guys and somebody should be taking this action. Personal opinion pelekea mkoro wako.
Bana, noma.
It's crazy manze. So Malcolm manze, Malcolm. I think in the future man itakuwa moto. Itakuwa kama ule boys anaitangwa aje? The news boy wa Twitter, wa TikTok. Anaitangwa aje huyo boys? Something news something. Anakuwa news warrior wa news. Anakuwaga, I think he's British if I'm not wrong.
Na bado Mkenya ama oh, totally British.
White guy. White guy anakuwaga anaitangwa News Daddy ama anaitangwa aje?
Acha niseme hiyo sidhani namjua.
I think you know the guy. Hebu search News Daddy hapo hivyo.
TikTok ama in general tu.
General, tafuta tu YouTube. Ah, nini Google.
TikTok. Oh, Google.
Tafuta tu Google. I think you know the guy.
Oh, News Daddy. Wanakuwa wa UK.
Yeah, I think he's British. Kama sijakosea. That guy.
Oh, hii sura nimeiona for sure.
You know that guy.
Si ni huyu, ni this guy.
That boy, man. Anaitwa Dylan ama anaitwaje?
Hii sura na the Dylan Page.
Eh, Dylan ndo huyo. So this guy manze, unaona hii design tunataka Malcolm akuwe hii design. Unajua this one is totally free news, eh? You can tell your side of the story, what you feel, you think is happening.
Channel ni yako.
Do your thing manze. Alafu hivi ndio tunadai guys. Let's boost Malcolm. So guys, tuna promise tutakuwa tuna review Malcolm for sure guys. For sure. Kama hiyo podcast hiyo episode 1, 2, 3 na 4 tuko na yeye.
But I think sijui iko na episode moja. But aendelee.
Fanya nasikia kama idioti. Nasikia nikaa nimeshinda ligi jo.
Aendelee
Unacheza 1 hour Malcolm akikupasha. Unajua uta panic.
Bana, unajua Malcolm lazima create time between your truck driving, shoot content, alafu sasa kutushutia hiyo pod.
Hebu niambie mzee, yenyewe real life inakuwaga na mambo man. You'll definitely be getting on social media mlipe for the right thing. I don't understand ni aje Google inaonaga una dedicate more than 8 hours a day on your life kuipostia, kuipatia content, kushow what should be seen on Google, but wanaona ni kama you got more time to find a way to get some money to live. Hebu niambie 8 hours juu Malcolm, se kama Malcolm lazima prepare, lazima find the news nini na nini, na bado wako on the road.
Bana.
So possibly not less than 8 hours manze. Before akwambie tu hiyo machaji na manyonyo hiyo clip unaonanga ya 2 minutes. Amekuwa akithink probably throughout the day. Eh? So akikuangushia man hiyo 8 hours yake, Google wanaonaga ni kama unaweza kuwa una find out aje a way ya kuweza kufigure out life, find another 8 hours ya kufanya real life things zenye zitakumekia do other than kuwapatia data yenye watakuwa wanauzia wase.
Bana, inafaa ikulipe kama full time job.
Full by the time guys, mtu mbili tatu guys wanaanza kuona, wanaona machaji na manyonyo hizi, afu hadi inaanza kuanguka hapo hivyo.
Full time.
The same time ndio inafaa ikuwe Google wana realize minimum wage. Tuanze hapo, kunafaa kuwa na minimum wage for content creators. Minimum wage per hour. Chani kule moto kidogo. Minimum wage per hour, man.
Power dedicated.
Must. Just tunakuwa na minimum wage for any human being anafanya kazi majuu. So unajua $8, $10, $12, $100 or whatever amount, guys, in different nini jurisdictions zinapigwa pale minimum wage.
But
Mbona hatuna minimum wage for creators? Juu unless kuna minimum wage, hakuna siku yenye YouTube itaweza ku do right for the creators. Hiyo ni sure bet.
haitawalipa fiti, so
Hakuna, there is no day itajikuta ati badala nilipe 75% nilipe 60% na sasa nalipaga 40%, mbona niende to 60 ama 75? Why?
it makes sense.
Why? I'm making more money and this is real people, man. Anaona me, I'm making 2 billion shillings. Why should I be earning 400 M? There should be minimum wage. We make sure, guys, inafaa ikuwe minimum wage na it should be standard. Eh? Kama wewe ni creator wa this style of content and this is the amount of views you are getting, minimum wage per thousand views is standard globally.
Uko nayo hapo.
Hakuna mambo ya nini, so that creator anaweza get the gut ya kuexplore risky areas. Juu I don't think many creators wana exploring risky areas. The only people I can think of ni mtu kama Mr Beast, ati anaweza get through kuenda kufind a creator mwenye ni movie star, amkanje man, ama producer wa nini wa good serious movies, amkanje man, amwambie kuja shoot for me this one, the way ilishootiwa Squid Game.
Hiyo ndio kuna hiyo freedom.
Amwambie manze akona ati mazio man, creator economy inaweza fika pale inalipa creator to an extent, inaweza lipa movie producers, movie directors wakuja wa shoot an episode ya YouTube yenye imeproduciwa the same way kama Squid Game.
Bana, inamaanisha YouTube inalipanga pia direct hadi si yeye per se, so someone the only way ina making sense.
Gang, kunafaa kuwe na minimum wage. Juu mi ukaniuliza, guys, the only way YouTube ina making enough dough kwa hii somehow ni some of the creators hawapewagi their right. Wewe unapata a million views unapatiwa $2 ama nothing, na kuna msee mwenye anapata a million views anapatiwa $150,000. Gang, it's crazy. It's crazy, it's crazy. Acha tuweke charging kidogo, guys.
So best, so haikumake sense at all. So inabidi umeendelea.
Manze, kama minimum wage is a right, hata wewe ukaniuliza man, kama unafaa earn $8 per hour working for McD, unadhani kuproduce 2 hours videos inatake how long? Kusema tu ukweli to. How much, how much, how long? Juu this time, ujue Mickey D's inalipia expenditure ya kuweza kukusetia stage ya unaweza prepare burgers, unaweza tengeneza hiyo cheese fiti, uwekelee, uwekelee, uuze. So ukiwa creator, hakuna hiyo kitchen kama Mickey D's. Wewe una create your own kitchen na una create the delicacy. At the same time pia una make sure the delicacy is sweet enough that inaweza kuwa bought by your masses. So you should be getting premium than Mickey D's. Juu burger yako moja inakuliwa na a million people. Na Mickey D's burger yao moja inakuliwa na watu watatu, unless you have these a million people wenye wanapromotiwa na huyu msee mwenye akona brand but hana hii Mickey D's shop ya kuweza kumarket. So it's crazy again.
Crazy, crazy.
So it's crazy.
Maziwa si same.
Man, and it's not fair. Unakuwaje unalipa per thousand views, unalipa this much and just a few kilometers away unalipa. It's crazy again.
Ba creator mwingine analipwa way better.
How am I able to sustain myself? Ukinipiga a million views, unanipiga $100, na kuna msee a million views inampatia $12,000. Nafaa ni survive aje mi msee wa $100?
Kwanza ukijua kuna mtu anapigwa hiyo 12K.
Na probably sometimes inakuwa crazy. But probably huyu mwenye ako na a million views anapewa $100, content yake ni more attractive for advertisers than hii content imepigwa na huyu msee mwingine mwenye anapewa 12,000, but just because of jurisdiction, it's crazy again. So minimum wage, if you ask me again, I think minimum wage inaweza kuwa fair. Wanatuambia 1000 views is $9. Let's start first hapo hivyo. Possibly it should be changing ikifika, possibly ukianza ku earn for a million for 10,000, inaweza change kulingana na engagement, watch time, interest, marketing, How many clicked, how many did what and what. But basically inafaa ikuwe ukiweza tu kureach the bar, akupatia support. Foundation, man.
Bana.
You are building on their platform. I think wao wenyewe they know if they are out of business, you are definitely out. Whatever come may. So YouTube ikiclose.
Macreator wote wana close.
YouTube inakuwaga ina enjoy a smile. Atusmailia man tukiwaambia por favor. Ah, thank you guys. Welcome on board. Tuendelee guys, some good music. Listen.
East is really chimbo la
East, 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 mimi ni mtoto wa East Zoo. East, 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 mimi ni mtoto wa East Zoo. East, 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 mimi ni mtoto wa East Zoo.
Sana Shamba.
Yeah, gang. Track imekuwa mwecheche manze.
Kama kawaida. Sana Shamba, Makamanda waangushangi.
Crazy. Anasema you better understand, gang. Kwanza juu hiyo story guys, let's run quick. Ah, you already you like them it. Acha ni unlike alafu ni like tena. Yeah, do it like me, gang. So you like this track, guys. Makamanda dropping some amazing hit. 557,000 subscribers by the end of the year would be okay. Let's move the decimal, guys. From 55.7K to 55 and 57. 557,000. Mi nimekubali, yeah.
Bana, it's the target.
Ah, mashallah. Makamanda wana make sure tunapata track venye inafaa. So mi nimeti guys, I think you already rated it. Mi nisha rate. So unasema aje guys? I feel like guys, we should be clocking it. Naona tuko na 6 hours 20 minutes already again. What?
6 mbao.
Huh? Nasikia ni mambo nitafutana manyongi. Ni mbaya guys, ni mbaya. So guys, we are about to end it right now. Acha tu clock tuone venye the guys on the other side wataweza kupokea hii. Hii now to guys, we have really really tried to dissect in detail. Yeah, and we have talked different things in between guys. Podcast style manze.
Podcast style bana.
IRL. Hakuna cha kuboeka.
Podcast style.
Podcast style guys. Talk your mind, I talk my mind, enjoy your life, enjoy my life, enjoy the music, we enjoy together again. So shout outs to everyone, man. We appreciate you all being here, guys. The track is really, really doing good. 57, 50, 153,000 views, guys, in the last 5 days. The track is 9th on the trending chart. So for music, so it's amazing, amazing, amazing tracks, guys, from Makamanda. Wale wametoka East.
East.
County ni 001.
Kali sana. Watu wa East hao wamekuwa, watu wa East ni wengi.
Tuna TE.
Watu wa West, wale kina Toxic, shout out kina Toxic.
Aya.
Watu wa West si wengi. East versus West.
Ah, ni kubaya manzi. So Sanaa Shamba East.
East, but hey, by that shout out to Makamanda once more.
Wewe.
In the past 1 year ama one and a half, my past 2 years amekuwa on the grind.
Bana, tumewaona ni aje man. We are big fans, big big fans manze. So guys, we enjoy the tracks. The drop is new, guys. Go enjoy it, guys. Go listen to it. Tell us what you think about the track so far. So also give us your ratings, guys, on the chat. Tuambie on the comments, guys, what you think about the music so far. So far I think we are clocking it. I think from my end part, nashukuru manze. Amazing, amazing music, guys, we have listened to. I think tumesikiza 5 tracks fully dissected.
Fully reviewed.
And some
Tunashukuru.
new stock, some good talk, guys, in between hapo hivyo. So hapo hivi guys, we'll be getting some amazing, amazing content for sure again. So for me, from our end guys, Sanaa Shamba wanapata a good one for sure gang. Hii tunairate for sure gang. I think I rated it 92.
Eh, 9.2.
So wacha tuone venye itakuwa on the next scene, guys. For now mi nasema goodbye, and definitely one of the most amazing, amazing, amazing episodes, guys, we have really recorded here, gang. Remember to subscribe and be part of the squad, guys. More episode definitely dropping. Alafu tutakuwa tuna make sure pia una enjoy with us, guys, wherever, whenever the music is up and new, guys, on our end, gang. So me on my end part, I'm out. Hermano, thank you for being here, guys. Thank you for being part of the squad. Gracias, arigato to all our Eastern fans, gang. Nasema aje, mzee?
East. So pia mi naweza sema, yeah, more episodes to come, guys. Madoba ni mingi. I think hapa mmeona playlist iko out of 99. So yeah, my episodes zinakam kukam zinakam. Expect more hours of the episodes, but shukran, shukran for the episodes and for the views to come na za saa hii.
Tunasema asante, people. Very, very, very thankful.
Bana. So yeah, I think tunaweza ifungia hapo. Shout out to wasanii wote wenye tumesikiza.
Big shout out to the subscriptions and the follows, gang. Naona we have had a few members, guys, joining the battalion.
But watu wana join to the community. Tunashukuru over 100.
Squad imefika kioo. Huh? Whoa.
Bana, tuko zaidi ya mtu, so shukran, we continue road to tuseme to 500 ama to 200 sasa.
Man, tunataka 2, 3, 4. Try clock, guys. You better believe it, gang. So thank you, thank you, thank you, guys.